Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amewataka wachimbaji wadogo nchini kutoa fedha za CSR kwa jamii zinazozunguka migodi, kwani ni takwa la kisheria na kuachana na ukali pale wanapoambiwa kutoa fedha hizo, tofauti na wawekezaji wanaotoka nje ya nchi. Akizungumza na vyombo vya habari wakati wa uzinduzi wa kongamano la uwekezaji katika sekta ya madini lililofanyika jijini Dar es Salaam, Waziri Biteko amezitaka halmashauri zinazopokea fedha hizo kuwashirikisha jamii husika ili kupanga nini kifanywe ambacho kitaacha alama kwa siku za baadaye.
Sasa umesema kila kampuni iwe na sapoti kwa jamii. Nadhani huko ndo tulikofika. Hivi leo maeneo mengi ya migodi mikubwa hawabishanii pesa, wanabishania namna ya kutumia pesa kabisa. Ni habari nyingine kabisa, tofauti na tulikotoka. Nilikuwa naongea na mbunge wa Msalala, alikuwa analalamika kwamba wakati anaingia kulikuwa na mahitaji ya zahanati kwenye vijiji vyake. Leo kwa sababu ya uwepo wa mgodi amejenga zahanati zote mpaka na ziada, anapambana kupata watoa huduma kwenye hizo zahanati. Ukienda Geita zaidi ya bilioni 12 zinatolewa kwenye halmashauri, karibu bilioni 12 zinatolewa kwenye halmashauri kwa ajili ya kujenga madarasa na vitu vya namna hiyo. Kwa kweli tunaweza tukawalaumu kwa mengine, lakini kwa habari ya kusaidia jamii ukweli ni kwamba wanajitahidi sana, hasa makampuni ya nje, na wamefanya kazi nzuri sana. Tunachohitaji na hawa wadogo tulionao nao waingie kwenye kusaidia jamii. FEMATA wapo hapa, wawakilishi wa FEMATA, wanachama wenu nao wasaidie. Sasa shida ya FEMATA, wanachama wenu wao wakipata hela ni kutumia, hakuna wanachorudisha kwenye jamii, na hata wakifuatwa kujenga darasa wakali, ila wengine wao wanajenga, ila FEMATA na wachimbaji wao wadogo wakali, na watakuja na maneno mengi. Nachotaka tuone kwamba mahali ambako madini yanachimbwa, basi watu waone tofauti ya mahali penye madini na mahali ambako hakuna madini. Kwa hiyo tutaendelea kulisimamia hilo, na nataka nikuhakikishie tu ndugu yangu Thomas kwamba migodi hii hata hii mipya iliyokuja, Nyanzaga wako hapo, Damian, mmeshafanya CSR kwenu? Mmeshaanza. Hawa wanajenga lakini wameshaanza na CSR tayari. Ukienda kule Buckreef wanafanya CSR. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie tu kwamba kusapoti jamii kupo, lakini muhimu muhimu sana, lazima na jamii yenyewe ijue aina gani ya support mnayotaka. Kwa sababu huyu mgeni ni nyie mnachomwambia. Ni kama ukienda restaurant unapewa menu. Ukikuta mwenzio anakula makande, ni kwamba menu makande yapo, ameomba makande. Maana niliwahi kwenda kwenye mgodi mmoja nikakuta watu wamepigwa picha, watoto wa shule wana vile visoksi vya pundamilia. Mgodi ndio umetoa huduma kwa jamii. Lakini kuna halmashauri nyingine na wao badala ya kujenga vitu vya kudumu wanajenga vitu vya muda mfupi. Kwa mfano, mtu anajenga darasa litaishi muda mrefu. Sasa ukiamua kumuomba mgodi tusaidie fedha kwa ajili ya kusaidia mikutano yetu ya kijamii ya kuelimisha juu ya unyanyasaji wa kijinsia, watakupa hizo hela, lakini baada ya muda utaona kitu kitakachosema unyanyasaji wa kijinsia umepungua kwa sababu ya mgodi. Muhimu ni kujenga infrastructure ambazo kesho mgodi haupo, basi kuwe na kitu mbadala kitakachofanya mgodi ule uonekane una maana. Na sasa hivi wachimbaji wadogo, baada ya marekebisho ya sheria na kuwapatia nafasi na wao kushiriki kwenye uchumi wa madini kama Watanzania, wamechangamkia fursa. Mauzo yote ya madini nchini tunayouza kwa mwaka uliopita, asilimia 40 yote imetokana na wachimbaji wadogo. Wametoka asilimia 4 mpaka asilimia 40. Na hii haiji kwa bahati mbaya. Unaweza ukawa na sheria, unaweza ukawa na sera, lakini kama hazisimamiwi vizuri haziwezi kuwa na matokeo mazuri. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na msukumo mkubwa sana kwetu sisi Wizara ya Madini. Anasema mimi nataka kuwaona mabilionea wa Kitanzania wanatokea. Na ndio maana mtaona mchango wao umeongezeka kwa kasi kubwa sana. Hofu yetu ni namna gani mchango wa wachimbaji wadogo utaendelea kuwa shindani na wachimbaji wa kati pamoja na wachimbaji wakubwa. Nataka niwahakikishieni kwamba kwa mikakati tulionayo kama Wizara ya Madini na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya madini, wachimbaji wadogo wataendelea kuchangia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwanza ni wengi na watu wengi sana wamehama kwenye sekta nyingine, wamekuja kwenye sekta ya madini. Ukienda mji kama Kahama, mji kama Tarime, mji kama Geita, wanaojenga na kuubadilisha ni wachimbaji, na hasa wachimbaji wadogo. Kwenye sekta ya madini hatu compromise na standard.
Kama standard ipo utaifuata, kama haipo tutafunga mgodi. Bora uwe na migodi miwili ambayo watu wanachimba wanarudi nyumbani salama kuliko kuwa na migodi 100 ambayo huna uhakika kama watu watatoka salama na kurudi nyumbani wakiwa wamefariki au wakiwa walemavu. Tunasimamia haya mambo ya usalama kwenye migodi na hasa ya kimazingira bila tashwishi yoyote. Na nataka niwaombe wachimbaji wetu wote mahali kokote waliko wachimbe kwa kufuata sheria, basi ndio jambo la muhimu.
Tumeona kuna haja kubwa ya kuleta partners wetu ambao wanaweza kufanya shughuli hizi za makongamano katika world stage. Kwa maana hiyo tunasema kufanya kazi ile kwa mazoea sasa imeondoka. Kwa hiyo mkutano huu utaleta wawekezaji zaidi ya 2,000 kutoka nchi za nje pamoja na kanda zote za Afrika, lakini vile vile kutakuwa na exhibition au tunasema nini hizi maonesho ambayo yataonesha bidhaa zetu zote za madini hapa Tanzania. Katika makongamano haya na katika maonesho haya vile vile tumejipanga kuleta nchi ambazo zimepiga hatua na zimekuwa mfano mzuri wa mataifa yao, na nchi ambazo zimechukua na kusaidia raia wao kukua. Kuna nchi nyingi sana ambazo tumezisikia huko nyuma, kwa hiyo tutawaleta. Lakini vile vile kama tulivyozungumza na Mheshimiwa Waziri alivyozungumza, tutawaleta wabobezi waliobobea katika sekta ambao wataizungumzia hii sekta.